Hakuna simenti ya kutosha, mchanga haupo, wanaweka kwa vumbi na wote tunaona.
Jumla ya pesa za Kitanzania milioni 500 ikiwa ni ukamilishaji wa bajeti ya ujenzi wa kituo cha afya Ligera, ambapo majengo yaliyoelekezwa kujengwa ni kama ifuatavyo: jengo la maabara, jengo la wagonjwa wa nje yani OPD, jengo la upasuaji, wodi ya wazazi, jengo la kufulia, jengo la kuchomea taka pamoja na njia za wagonjwa. Mpaka sasa majengo yamekamilika kwa asilimia 95, kwani tuko kwenye ufungaji wa milango tayari kwa matumizi. Majengo mengine utekelezaji wake umeanza tarehe 25 mwezi wa 11 2022, ambapo jengo la upasuaji tayari limepigwa lenta, jengo la wodi ya wazazi liko kwenye hatua ya kufungwa linta, jengo la kufulia liko kwenye hatua ya jamvi na jengo la kuchomea taka liko kwenye hatua ya umaliziaji. Tunatarajia kukamilisha ujenzi wa awamu ya pili mnamo tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka huu 2023. Tangu kuanza kwa ujenzi wa kituo cha afya Ligera kwa bajeti ya milioni 500 mpaka sasa imetumika milioni 330.
Wewe mhandisi, kazi yako unaijua, wala mimi siwezi kufundisha, lakini mnafanya uzembe. Sasa lile jengo la maternity lile livunjwe lote lile. Chama cha Mapinduzi hakijaridhika. Si mmeona nilivyomungunyua pale kwa mkono, tofali la cement linaondolewa kwa mkono pale, livunjwe, kwa sababu haiwezekani. Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatoa fedha milioni 500, sio hela ndogo kabisa. Nyinyi wananchi wa Ligera mnajua, wakati tunajenga zahanati, wakati tunajenga shule, michango tulikuwa nafukuzana na migambo huko. Uongo kweli? Kabisa. Kukusanya 2000, kukusanya 3000, kukusanya shilingi ngapi kwa ajili ya kujenga madarasa, kujenga zahanati. Leo Mama Samia anatoa milioni 500 kujenga kituo cha afya. Wananchi wa Ligera mliambiwa mchangie? Mliambiwa mchangie? Nyinyi kazi yenu ni kusimamia haya majengo, mnaona yanajengwa, yanaendelea kukamilika, si ndio? Sasa hiyo ndio serikali inayowapenda. Na hizi fedha hazijafika Ligera tu. Vituo vya afya mkoa huu vimejengwa zaidi ya vituo 20. Hata haya majengo yaliyoanza kujengwa, si mmeona yalivyobomolewa mafremu yale? Fremu mbovu kabisa wanaweka. Chama cha Mapinduzi ndio wenye miradi hii. CCM ndio aliandaa ilani yenye kurasa 303. Katika ilani ile, moja ya jambo tuliosisitiza na tukawahimiza na tukawaahidi wananchi, swala la ujenzi wa vituo vya afya.
Naangalia hata hiyo nini iliyoishawekwa ring beam inakwenda inayumba yumba, jambo ambalo sio zuri sana. Kwa hiyo nafikiri mhandisi anatakiwa kufanya kazi yake, aje mara nyingi zaidi. Hiyo logbook anasaini hata mtendaji wa kijiji, na nyinyi mkija mkiona hayo mapungufu yaandikeni. Hayo yatatuwezesha sisi kuwaambia hawa kwamba nyinyi mmeambiwa ni sikio la kufa, hamsikilizi. Na diwani unaishi hapa, ili jengo lako litakapoanza, unategemea sisi tuje mwaka kesho kutwa kukusaidia kuomba kura. Kama hilo linamong'onyoka, hakuna kura. Kwa hiyo kura zako ziko kwenye hilo jengo.